The resurrection from the dead.
Na kudhihirishwa kwa uweza kuwa mwana wa Mungu kwa jinsi ya Roho ya utakatifu kwa ufufuo wa wafu.
Hallelujah.
Haleluya!
Jesus saved us
Yesu alituokoa
and he sent you to preach the gospel.
na alikutuma ukaihubiri Injili,
But so many times we don't know what is the gospel.
lakini mara nyingi hatujui Injili ni nini.
So God, the gospel is here.
Injili iko hapa.
The Bible says Paul, a bond servant of Jesus Christ,
Biblia inasema Paulo mtumwa aliyeitwa na Mungu,
and called to be an apostle
na aliitwa ili awe mtume
and separate to the gospel of God.
na akatenganishwa kwa ajili ya Injili ya Mungu.
So Paul was the preacher of gospel of God.
Kwa hiyo Paulo alikuwa ni mhubiri wa Injili ya Mungu.
Amen.
Amen.
So when I send you to preach the gospel,
Sasa ninapokutuma ukaihubiri Injili,
when I send you to speak about the gospel,
ninapokutuma ukahubiri kuhusu Injili,
be like Apostle Paul.
uwe kama mtume Paulo.
You must separate yourself.
Lazima wewe mwenyewe ujitenge, usichanganye na kitu kingine chochote.
Do not mix up anything. Separate yourself for the special purpose of the gospel.
Jitenge wewe mwenyewe, hususan kwa ajili ya Injili.
Hallelujah.
Haleluya!
Today you are separated.
Leo umetengwa, kuna mambo mengi umeacha huko, na umekuja leo kanisani ni kwa sababu ya Injili ya Yesu Kristo.
You stop many things outside. And then you come to church because of gospel of Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya!
Say your person next to you, are you separated?
Mwambie jirani yako, je, wewe umetengwa?
I can see your body is separated,
Mimi najua ni kweli, naona mwili wako umetenganishwa, lakini je, roho yako je?
but what about your spirit? What about your mind?
Mawazo yako je?
Eh? You are coming out of Egypt.
Wewe umetoka Misri, uko jangwani, lakini bado mawazo yako unawaza Misri.
You are in the desert, but you still think of Egypt. So your body is in desert, but your minds are still in Egypt.
Ni kweli mwili wako uko jangwani, lakini mawazo yako bado unawaza mambo ya Misri.
Think of meat in Egypt.
Unawaza zile nyama ulizoziacha Misri.
Think of onion and sukuma wiki and garlic in Egypt.
Unawaza maziwa na kitunguu swaumu huko Misri.
Be separated.
Tenganishwa.
Hallelujah.
Haleluya.
As your body is here,
Kama jinsi ambavyo mwili wako uko hapa leo, roho yako pia hebu ilete hapa, mawazo yako pia yawe hapa.
your spirit must be here, and your mind must be here. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
So you are worried about something. Oh, I forgot funga the kifuli ya nyumba.
Sasa una wasiwasi, oh, nimesahau kufunga ile kufuli ya nyumbani nilipotoka nyumbani.
Don't worry.
Usiwe na wasiwasi na hiyo nyumba yako.
I never find any big thief
Sijawahi kumuona mwizi mkubwa
who can carry refrigerator,
ambaye anaweza akabeba jokofu, ambaye anaweza akaiba runinga.
who can carry TV. I never seen any thief who can carry the whole house.
Sijawahi kuona mwizi ambaye anaweza akaiba nyumba nzima.
So your house is safe.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, nyumba yako iko salama.
So don't worry.
Usiwe na wasiwasi.
Bring your ears
Hebu yalete masikio yako hapa.
to listen the word of God.
Isaya, nabii Yeremia, nabii Danieli, vitabu hivyo vyote,
Prophet Jeremiah, Prophet Daniel, all those books is a gospel.
hiyo yote ni Injili.
Amen.
Amen.
And then the Bible say, all those people in the Holy Scripture, all Holy Scripture
Na kisha Biblia inasema hao watu wote walio katika maandiko matakatifu, maandiko matakatifu yote yanazungumzia kuhusu Yesu Kristo.
is talking about Jesus Christ. Hallelujah.
Haleluya.
Concerning the Son, Jesus Christ, our Lord,
Inahusiana na Yesu Kristo Bwana wetu.
who was born in the tribe of Judah.
Alizaliwa kutoka katika kabila la Yuda.
Amen. Who came as a lamb.
Amen. Alikuja kama mwana-kondoo.
All so gospel is another name of Jesus.
Kwa hiyo Injili ni jina lingine la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Sema amina.
Sema amina.
Amen.
Amen.
So I love my friends
Kwa hiyo ninampenda rafiki yangu,
always talking about the mission and the gospel and discipleship.
mara nyingi anaongelea umisheni, injili na wanafunzi.
So I love him.
Kwa hiyo ninampenda sana.
Amen.
Amen.
So he will speak to us today
Kwa hiyo siku ya leo yeye ndio atakayekuwa mnenaji wetu na atatufundisha nini tunachotakiwa tufanye kuanzia kesho
and he will teach us what to do from tomorrow or immediately after this service.
ama ghafla baada tu ya kumaliza ibada hii.
Immediately after this service, I think he will send you out
Baada tu ya kumaliza ibada, hata kama atakutuma nje na alafu ili urudi uje na mtu mwingine mmoja.
and come back with another people. So today this church will be a double again.
Kwa hiyo leo kanisa hili litakuwa maradufu,
Ndio.
si ndio?
Hallelujah.
Haleluya, amen.
Amen. So gospel, what is the gospel?
Kwa hiyo injili ni nini?
It's another name of Jesus.
Ni jina lingine la Yesu Kristo.
So when you go out, talk about Jesus.
Kwa hiyo unapoenda nje, wewe mzungumzie Yesu.
Amen.
Amen.
Don't talk about me.
Usimzungumzie kuhusu mimi.
Amen.
Amen.
Talk about Jesus.
Mzungumzie Yesu.
You forget me.
Wewe ni sahau mimi.
Oh, we have a missionary Kim, all the way come from Nairobi, Kenya.
Unajua tunaye missionary Kim ametoka Nairobi, Kenya.
He is very handsome man.
Ni mtanashati.
Oh, so when he come,
Alafu sasa akitokea huyo uliyemsema, alafu watu wataanza kukubisha, wewe ulituambia ni mtanashati, ndio mtanashati huyu.
he is handsome man. Ni anafupi sana. If you preach about me, you will fail.
Ukinihubiri kuhusu mimi, ujue utashindwa wewe.
But preach Jesus.
Lakini ukimhubiri Yesu, amen, utabarikiwa wewe.
Amen. Hallelujah.
Haleluya.
So let me introduce my friend Pastor Keith.
Wacha nikutambulishe kwenu rafiki yangu mchungaji Keith.
Then he will spend more time and preach to us.
Atakuwa na muda mwingi na atatuhubiria siku ya leo.
Hallelujah. Put your hands up and piga makofi.
Haleluya. Weka mikono yako yote juu, piga makofi.
Hallelujah. Amen.
Sasa nikiwa na mamlaka. Amen.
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 So I'm grateful to be here. Amen.
Ninayo furaha kuwa hapa.
Let us pray.
Wacha tuombe.
Father, in Jesus' name, I pray that you would anoint us, that we may hear and that we may see what your Spirit is teaching us today.
Baba, kwa jina la Yesu, ni maombi yangu kwamba utatupaka mafuta ili tusikie na tuweze kuona kile ambacho Roho wako anatufundisha leo.
We ask that there will be no distraction.
Tunakuuliza ili hakutakuwa na mkanganyiko wote.
We pray that everyone that leaves this place
Tunaomba kila mmoja atatoka kwenye jumba hili
will leave with great revelation
ataondoka na ufunuo mkubwa na kuelewa kukubwa kwa jina la Yesu.
and great understanding. In Jesus' name. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Would you say to your neighbor,
Hebu mwambie jirani yako
God's word.
neno la Mungu.
Repeat to your neighbor,
Hebu mwambie jirani yako, mwambie neno la Mungu.
God's word
Neno la Mungu
is a lamp unto my feet
ambayo ni mwanga wa njia yangu
and it is a light unto my path.
na pia ni mwanga wa maisha yangu.
Amen.
Amen.
In other words, the word of God teaches us where we should go,
Kwa maneno mengine, neno la Mungu inatufundisha sisi wapi tunatakiwa twende, lakini pia inatufundisha jinsi gani tuweze kutembea.
and it teaches us how we should walk. I am here today to teach you where you should go and how you should walk for the glory of God.
Leo mimi niko hapa leo nikufundishe ni wapi unapotakiwa uende na jinsi gani utembee kwa utukufu wa Mungu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
I'm going to be talking about the ministry of all believers.
Nataka kuzungumza kuhusu huduma ya waumini wote.
Say to your neighbor, ministry of all believers.
Hebu mwambie jirani yako, sema jirani, huduma ya kila anayeamini.
Are all believers called to be pastors?
Je, kila mshirika ameitwa awe mchungaji?
The answer is no.
Jibu ni hapana.
But are all believers called to the ministry?
Lakini watu wote tumeitwa tuwe kwenye huduma.
Hallelujah.
Haleluya.
Are all believers called to be evangelists?
Kila aliyeamini ameitwa awe mwinjilisti.
The answer is no.
Swali ni hapana.
But are all believers called to the ministry?
Lakini huduma ni kwamba washirika wote tumeitwa tuwe kwenye huduma.
Amen.
Amen.
This is an important statement.
Hii ni maelezo ya muhimu sana.
For too long,
Kwa muda mrefu sana watu wengi wa Mungu wamekuwa wakitazama badala ya kushiriki kwenye kazi ya Mungu.
too many of God's people are watching instead of participating in God. Hallelujah.
Haleluya.
We must have a revelation today
Tunatakiwa leo tuwe na ufunuo.
And it shall come to pass
Na ikaja ikatokea siku ya mwisho, Mungu alitangaza
in the last days, God declares, that I will pour out my spirit
kwamba nitamwaga roho yangu kwa kila aliye mwenye mwili.
upon all men. I will pour it out on your sons
nitamwaga, ambayo itatoka kwamba mabinti watoto wenu na mabinti zenu wao watatabiri, na vijana wenu wataona maono, na wazee wenu wataota ndoto.
and your daughters, and they shall prophesy. And your young men shall see visions, and your old men shall dream dreams. Amen?
Amen.
And verse 21,
Mstari wa 21, na itakuwa
and it shall be that whoever calls upon the name of the Lord
kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa.
shall be saved. Hallelujah.
Haleluya.
When you read this scripture,
Unapoisoma andiko hili lazima utambue ya kwamba
you must remember that this is an Old Testament prophecy.
huu ulikuwa ni unabii wa Agano la Kale.
Amen.
Amen.
This prophecy was originally given by the prophet Joel
Huu unabii mara nyingi ulitolewa na nabii Yoeli katika Agano la Kale.
in the Old Testament. Under the Old Testament,
Lakini wakati wa Agano Jipya, Roho Mtakatifu
the Holy Spirit did not anoint everybody.
hakumpokea na kumpaka mafuta kila mtu.
Under the Old Testament,
Kupitia wakati wa Agano la Kale, Roho Mtakatifu aliwapaka mafuta manabii, makuhani na wafalme pekee.
the Holy Spirit only anointed prophets, priests, and kings. Amen?
Amen.
If anyone
Kama kulikuwa na yeyote katika wakati wa Agano la Kale ambaye angeongea kwamba Roho
in the Old Testament preached that the Holy Spirit would be poured out on everybody,
Mtakatifu alitolewa kwa kila mtu,
they would have been stoned to death
mtu wa namna hiyo angepigwa mawe mpaka afe, maana angehubiri ujumbe wa uongo.
for preaching a false message. So when Joel received this revelation,
Lakini Yoeli alipopokea ufunuo huu, lazima uelewe ya kwamba mazingira ambayo aliyopokea huu ujumbe ulikuwa haukubaliki huo ujumbe, kwa sababu wakati wa Agano la Kale
you must understand that the environment in which he received it was not receptive to the message, because under the Old Testament, only some are anointed.
walikuwa ni watu wachache tu waliopakwa mafuta.
Hallelujah.
Haleluya!
So when you listen to this,
Sasa unaposikia haya, huyu nabii Yoeli alikuwa anatueleza kwamba Waisraeli, kwamba kuna wakati utafika kwamba Mungu sio tu kwamba atamwaga roho yake kwa wachache,
the prophet Joel is telling the people of Israel that there will come a time that God would not only pour his Spirit on some. He would not just anoint some,
hata wapaka mafuta wachache, lakini Roho Mtakatifu ataweza kumwagwa kwa kila mtu ambaye ni wa Mungu.
but the Holy Spirit would be poured all God's people. Say to your neighbor, upon all God's people.
Mwambie jirani yako, mwambie juu ya watu wote wa Mungu,
Upon all God's people.
juu ya watu wote wa Mungu,
Not just prophets,
sio tu manabii peke yao, sio tu makuhani peke yao, sio tu wafalme peke yao, sio tu wachungaji peke yao, sio tu wainjilisti peke yao, lakini Roho atatolewa kwa kila mtu.
not just priests, not just kings, not just pastors, not just evangelists, but everybody. The question is why?
Swali ni kwa nini?
Hallelujah.
Haleluya!
And this is what I want to reveal.
Na hii ndio nataka sasa nikuonyeshe.
From the very beginning of God's word, God revealed that his desire
Kuanzia mwanzo wa neno la Mungu, Mungu alionyesha kwamba shauku lake
was to work through all his people.
ni kufanya kazi na watu wake tangu mwanzo, sio tu kupitia viongozi, sio tu kwa watu walio wachache, lakini tangu mwanzo Mungu alionyesha kwamba anataka afanye kazi na watu wake wote,
From the beginning. Not just through leaders. Not just through certain people. God from the beginning revealed that he wanted to work through all his people. Those who are called by his name.
wale wote walioitwa kwa jina lake.
But the problem was under the Old Testament,
Lakini shida ilikuwa ni kwa sababu ya Agano la Kale, Roho Mtakatifu asingeweza kumwagwa kwa watu wote.
the Holy Spirit could not be poured upon everybody. Why?
Kwa nini?
Because under the Old Testament,
Maana wakati wa Agano la Kale, damu ile ambayo ilikuwa ni ishara ya mbuzi na kondoo ilikuwa haitoi dhambi zote.
the blood of goats and bulls could not wash your sins away. Amen?
Amen.
But in the New Testament, we are not washed by the blood of goats and bulls.
Lakini Agano Jipya sisi hatuoshwi kwa damu ya mbuzi na kondoo, lakini sisi tunaoshwa kwa damu ya Yesu Kristo.
We have been washed by the blood of Jesus. Say to your neighbor, because of the blood of Jesus,
Mwambie jirani yako, mwambie kwa sababu ya damu ya Yesu
you have received the Holy Spirit.
wewe umepokea Roho Mtakatifu.
Because of the blood of Jesus,
Kwa sababu ya damu ya Yesu wewe umempokea Roho Mtakatifu.
you have received the Holy Spirit. Say to your neighbor, because of the blood
Mwambie jirani yako, mwambie kwa sababu ya damu ya Yesu
of Jesus, you have received the Holy Spirit.
wewe umepokea Roho Mtakatifu. Amen.
How many of you this morning are born again?
Ni wangapi wenu asubuhi ya leo umeokoka?
How many of you this morning have been washed by the blood of Jesus?
Ni wangapi wenu asubuhi ya leo umeoshwa na damu ya Yesu? Ni wangapi wenu kama umeoshwa na damu ya Yesu?
Hallelujah.
Haleluya. Amen.
In other words, all of you who have put up your hands, who have been washed by the blood of Jesus, have received the Holy Spirit.
Kwa maneno mengine, sisi sote umeinua mkono wako kumaanisha umeoshwa na damu ya Yesu, umepokea Roho Mtakatifu. Manabii, makuhani na wafalme katika Agano la Kale ambao walipokea hivyo hivyo.
And the king under the Old Testament had received. You have received.
Hata na wewe umepokea, hata na mimi nimepokea. Zote ametosha dhambi zetu zote.
The question is why?
Swali leo ni kwamba kwa nini?
Say to your neighbor, the question is why?
Mwambie jirani yako, swali ni kwa nini?
Say to your neighbor, you have not received the Holy Spirit,
Mwambie jirani yako, mwambie jirani haujapokea Roho Mtakatifu
so you can speak in tongues.
ili tu unene kwa ndimi.
Shabababo, shabababo.
Riba baba baba.
Hallelujah.
Haleluya.
Why have you received the Holy Spirit?
Kwa nini umepokea Roho Mtakatifu?
Turn your Bibles
Biblia inakwambia Matendo ya Mitume sura ya kwanza na mstari wa tangaza kwa Waisraeli wote kwamba Mungu siku moja atamwaga roho yake juu ya watu wake wote.
to Acts chapter 1, verse 8. The people of Israel, God one day would pour his Spirit upon all his people. Amen.
Amen.
Not just some.
Sio tu kwa wachache.
When did that day happen?
Sasa hiyo siku alimwaga ilitokea lini?
When did that day arrive?
Ile siku ilifika lini?
Amen.
Amen.
That day arrived in Acts chapter 2.
Siku ile ilifika Matendo ya Mitume sura ya pili.
That day was fulfilled Acts chapter 2,
Siku ile ilitimizwa Matendo ya Mitume sura ya pili, wakati Roho Mtakatifu alipokuja chini juu ya wale wote waliokuwa kwenye chumba cha juu.
when the Holy Spirit came down upon those that were in the upper room. Hallelujah.
Haleluya.
Notice what Acts 1 verse 8 says.
Hivyo sio kama ndio Matendo ya Mitume 1:8 inasema.
Repeat after me.
Naomba rudia nyuma yangu.
And you,
Sema na wewe, mwambie jirani yako na wewe, weke mwonyeshe tu kidole lakini sio kwa ubaya.
take your hand,
Hebu chukua mkono wako, mguse jirani yako, mwambie na wewe
say to your neighbor, and you shall receive power
utapokea nguvu
when the Holy Spirit.
Roho Mtakatifu akija juu yako, ili uwe shahidi wangu, shahidi wa Yesu kuanzia Yerusalemu na Judea na Samaria na mwisho wa dunia.
Say to your neighbor, are you born again?
Mwambie jirani yako, je, wewe umeokoka? Muulize jirani yako, umeokoka? Amen.
Therefore, you have received the Holy Spirit.
Kwa hiyo umempokea Roho Mtakatifu.
Therefore, you have received the Holy Spirit.
Kwa hiyo umepokea Roho Mtakatifu.
Therefore, you have received the Holy Spirit.
Kwa hiyo umempokea Roho Mtakatifu.
Say to your neighbor, why?
Mwambie jirani yako, kwa nini?
So you may receive power
Ili upokee nguvu
to be Jesus' witness.
uwe shahidi wa Yesu.
Jerusalem,
Uanzie Yerusalemu, uanzie Mwanza, uende Judea,
Samaria, Dar es Salaam, amen,
uende Dar es Salaam, amen, uende Judea, haleluya, Afrika ya Kusini, uende na Ethiopia huko, uende mpaka Brazil.
hallelujah, South Africa, ends of the earth, Brazil.
Amen. Mwambie jirani yako, mwambie jirani, mwambie jirani, shida yako ni wewe
Your problem far as
unaiangalia Mwanza tu,
but God has given you power to go
lakini Mungu amekupa nguvu ili uende zaidi ya Mwanza. Mungu amekupa nguvu uende Dar es Salaam, uende Afrika Kusini, uende mpaka huko Brazil.
Dar es Salaam, to South Africa, all the way to Brazil. Receive the Holy Spirit to go
Pokea Roho Mtakatifu ili uende unene tu kwa ndimi taraba baba baba, hapana,
to the ends of the earth.
mpaka mwisho wa dunia.
Hallelujah.
The book of Revelation, Acts, sorry.
Tunaona kitabu cha Matendo ya Mitume, amen, inaanza
Amen, begins with 120
watu walikuwa 120 wakiwa chumba cha juu waliopokea Roho Mtakatifu.
in the upper room who received the Holy Spirit. Amen.
Amen.
The first church
Kanisa la kwanza
had a membership of 120.
ambayo ilikuwa na washirika 120, Roho Mtakatifu alipokuja juu yao, unaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume, walianzia Jerusalem, wakaenda Judea, Samaria, mpaka mwisho wa dunia.
But when the Holy Spirit came upon them, when you read the book of Acts, they went from Jerusalem, Judea, Samaria, and the ends of the earth. In other words, they took the gospel all the way
Kwa maneno mengine, walichukua Injili kwenda
from Jerusalem to Europe, to North Africa, to Asia.
kuanzia Jerusalem, wakaenda Ulaya, wakaenda Afrika Kaskazini, wakaenda mpaka Asia huko.
Within 300 years, they had taken the gospel.
Kwa miaka 300 walichukua Injili wanaipeleka mbele.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So, brothers and sisters, this morning, the Holy Spirit has empowered us to engage with Jesus in the ministry of reconciliation.
Sasa ndugu zangu na dada zangu, asubuhi ya leo Roho Mtakatifu ametupatia nguvu ili tuweze kujiweka pamoja na Yesu katika huduma ya upatanisho.
This is what we call the ministry of all believers.
Na hii ndio tunaita huduma ya wale wote wanaoamini.
Hallelujah.
Haleluya.
You have been empowered by the Holy Spirit to preach the gospel.
Wewe umepewa nguvu kwa kupitia Roho Mtakatifu ili uhubiri Injili.
You have been empowered by the Holy Spirit to go, to participate with God in the preaching of the gospel.
Wewe umepewa nguvu kwa Roho Mtakatifu ili uende uweze kushiriki pamoja na Mungu na uihubiri Injili.
Jerusalem, Judea, Samaria, ends of the earth.
Uanzie Jerusalem, uende Judea, uende Samaria mpaka mwisho wa dunia.
Hallelujah.
Haleluya.
Say to your neighbor, your problem
Mwambie jirani yako, mwambie shida yako nini? Mwambie jirani yako
is you have grown roots
kwamba umekuwa ni mkaidi
in your backside, in your backside, into your chair.
huku nyuma huku, katika kile kiti chako tu unachokaliaga kimeota mizizi.
Hallelujah. Let us stand up.
Wacha tusimame wote tusimame juu.
Let us stand up. Amen. Hallelujah. I want you, in Jesus' name, to cut the roots off.
Mimi nataka wewe kwa jina la Yesu kata ile mizizi kwenye hicho kiti chako unakaaga.
From today, I am not just sitting.
Kuanzia leo mimi sitakaa tu kwenye kiti kanisani.
From today, I am walking, empowered by the Holy Spirit.
Kuanzia leo mimi ninatembea kwa kupitia nguvu ya Roho Mtakatifu.
I am not a spectator.
Mimi sitakuwa tu shabiki kanisa.
Say to your neighbor, I am not a spectator.
Mwambie jirani yako, jirani, mimi sio mshangiliaji.
I am called
Mwambie jirani yako, mwambie mimi nataka nishiriki pamoja na Yesu katika huduma.
to participate with Jesus in the ministry. That's why I received the Holy Spirit.
Ndio maana nimepokea Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Naomba uketi chini.
Amen.
Amen.
We must.
Lazima.
Amen.
Amen.
The problem we have
Shida tulionayo sisi tunaamini kwamba wale walioko mbele tu hao ndio wamepakwa mafuta.
is we only believe that those that are in front are anointed. That is wrong.
Hii ni makosa jamani.
We have all been anointed
Lakini sisi sote tumepakwa mafuta kupitia damu ya Yesu.
through the blood of Jesus. We have received the new wine
Tumepokea ile divai mpya ile ambayo ni ya Roho Mtakatifu.
of the Holy Spirit. Not to speak in tongues, but to go, to participate with God in preaching the gospel.
Sio tu unene kwa ndimi, lakini uweze kwenda, uweze kushiriki pamoja na Mungu, uihubiri Injili.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Say to your neighbor, when you stand before Jesus,
Mwambie jirani yako, mwambie jirani, unaposimama mbele ya Yesu,
amen, he's not going to ask you how much money.
Yesu hata kuuliza una pesa ngapi.
Amen.
Amen.
He's not going to ask you what your education degree is.
Hata kuuliza una elimu kiasi gani.
He's going to ask you one thing.
Atakuuliza jambo moja.
How many
Ni wangapi wanafunzi ambao wewe umewatengeneza?
disciples have you made? How many?
Sawa.
God is going to ask you, how many disciples have you made?
Mungu atakuuliza wangapi wanafunzi ambao wewe umewahubiria.
Amen? Everybody.
Kila mtu, sio mimi peke yangu, sio Missionary Kim, sio askofu peke yake.
Not just me, not just Missionary Kim, not just the pastors. Everybody
Kila mtu ataulizwa.
will be asked that question.
Ataulizwa hilo swali na Mungu.
So brothers and sisters, why do we come to church?
Kwa hiyo ndugu zangu na dada zangu, kwa nini tunakuja kanisani?
We come to church that we may be trained
Tunakuja kanisani ili tuweze kuinuliwa, ili tuichukue Injili, tuanzie Jerusalem, twende Judea, Samaria, mpaka mwisho wa dunia.
to take the gospel to Jerusalem, Judea, Samaria, ends of the earth. Amen.
Amen.
How many People are here this morning, Pastor Dan?
Ni watu wangapi wako asubuhi ya leo?
Approximately.
Kama idadi.
How many people?
Ni kama watu wangapi leo tumeketi hapa?
About 300.
Ni kama watu 300 hapo.
If everyone here today went out and made 12 disciples, would this congregation be?
Kama kila mtu leo hii akienda nje hebu jaribu kufikiria kanisa tutakuwa wangapi?
Say to your neighbor, 300 times 12.
Mwambie jirani yako 300 mara 12.
Hallelujah! Do you realize
Je, si unatambua ya kwamba
that you will speak to people
wewe utawaambia watu katika yale maelezo ya kila siku,
on a daily basis that I will never speak to?
yale maneno ambayo mimi sijawahi ongea,
That the church leaders will never speak to?
ambayo viongozi wa kanisa hawajawahi ongea?
Because they don't live where you are living.
Maana viongozi wa kanisa hawaishi kule wewe unaishi.
Amen? That's why every believer has been called by God to participate with God in the ministry of reconciliation.
Na ndiyo maana kila anayeamini ambaye ameitwa na Mungu aweze kushiriki pamoja na Mungu na alete ile huduma ya upatanisho.
Amen?
Amen.
But we must renew our mind.
Lakini tunatakiwa turejeshe tena mawazo yetu.
Many times, when God calls us, we feel inadequate.
Mara nyingi Mungu anapotuita tunajikuta ni kama tuko hatuwezi, hatuhisi ya kwamba sisi tunaweza tukafanya.
We don't feel we can do what some people do in front.
Unasema labda wengine watafanya wale walioko mbele.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Brothers and sisters, you do not have to be a pastor to fulfill the Great Commission.
Ndugu zangu na dada zangu, sio lazima uwe mchungaji ili wewe utimize wito mkuu.
You can be a business person and fulfill the Great Commission.
Unaweza kuwa mfanyabiashara, lakini wakati wa huo unatimiza wito mkuu wa Mungu.
You can make disciples
Unaweza tengeneza wanafunzi wale ambao ni wafanyabiashara wenzako.
of business people. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. In my church in South Africa, I'm not trying to make a missionary from everybody.
Katika kanisa langu huko Afrika ya Kusini, mimi simfanyi kila mtu awe mishonari.
Not everybody is called to be a missionary.
Sio kila mtu ameitwa ili awe mishonari, lakini kila mtu kanisani kwangu ameitwa aweze kuwa kwenye umisheni pamoja na Mungu.
But everybody is called to be on mission with God. Hallelujah.
Haleluya.
You understand that?
Sijui kama unanielewa hiyo.
Not everybody is called. So too many times, Christians are always saying, God,
Mara nyingi Wakristo wengi wanasemaga Mungu nipe, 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 nipe pesa nyingi,
gimme, gimme, gimme. More money, a new education,
niwe na elimu zaidi, mke na mme.
husband, wife. No.
Hapana, mwambie Mungu nitume mimi.
Say, God, send me. This is the heart of God.
Hii ndio moyo wa Mungu anataka.
Amen.
Amen.
If you are on mission with God,
Na kama wewe ukiwa kwenye umisheni pamoja na Mungu,
if you are on mission with God,
wewe ukiwa kwenye umisheni pamoja na Mungu,
His provision will be there.
chochote unachotaka atakupa.
Hallelujah.
Haleluya.
If you are not on mission with God,
Kama wewe hautakuwa kwenye umisheni na Mungu,
there is no reason for His provision,
Mungu hana sababu ya kukupa chochote,
because you are living for yourself.
maana wewe unaishi kwa ajili ya manufaa yako wewe mwenyewe.
Amen.
Amen.
I am here, Mwanza.
Mimi niko hapa Mwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
I'm from South Africa.
Natokea Afrika ya Kusini.
I was born in Zimbabwe.
Mimi nilizaliwa kwa Zimbabwe, lakini leo niko hapa Mwanza.
Now I am here. Amen.
Amen.
My father, my fleshly father, wanted me to be an engineer.
Baba yangu aliyenizaa kabisa alinifundisha mimi, akanipeleka shule, mimi ni engineer.
Hallelujah.
Haleluya.
I wanted to be a pilot.
Akaniambia, mwanangu, nataka uwe rubani wa ndege.
But my Father in heaven
Lakini baba yangu aliye mbinguni mi alinipaka mafuta ili niende nihubiri Injili.
anointed me to go and preach the gospel. And that is why I'm here.
Na ndio maana niko hapa leo.
Say to your neighbor, if
Mwambie jirani yako, jirani. Mwambie jirani kama
God can do it with that Mzungu,
Mungu anaweza fanya bila mzungu,
then God can do it with everyone.
basi Mungu anaweza fanya na kila mmoja.
Why?
Kwa nini?
We have received the Holy Spirit.
Maana tumempokea Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
We are saved to serve.
Tumeokoka kumtumikia.
Hallelujah.
Haleluya.
Many Christians, they are saved to go to heaven.
Wakristo wengi wao wameokoka ili waende mbinguni.
Not me.
Sio mimi.
I'm going to heaven, but I'm not saved to go to heaven only.
Ni kweli naenda mbinguni, lakini sijaokoka ili niende mbinguni tu.
I am saved to serve God.
Nimeokoka ili nimtumikie Mungu.
Because I will not go to heaven alone.
Maana sitaki kwenda mbinguni peke yangu.
I will not go to heaven alone.
Sitaenda mbinguni peke yangu.
I will take many with me to heaven too.
Nitachukua watu wengi niende nao mbinguni.
Amen.
Amen.
Say to your neighbor, Jesus said, follow me.
Mwambie jirani, jirani, Yesu alisema nifuate.
Jesus said, follow me.
Yesu alisema nifuate na nitakufanya wewe kuwa mvuvi wa watu.
And I will make you a fisher of men. Hallelujah.
Haleluya. Amen.
Say to your neighbor,
Mwambie jirani yako, amen.
what is the point
Point yetu kubwa ni gani ambayo wewe umeweza kuinunua, ambayo ya pili ambayo tayari wewe una wavu, lakini una boti, una wavu, hauendi kuvua?
if you have a boat and you have the nets, but you don't go fishing? Through the Holy Spirit, we have received the ability
Kupitia Roho Mtakatifu tumepokea uwezo wa kwenda kuvua ili tuweze kuwavuta wengi kwa Yesu.
to go fishing, to catch men for Jesus. Every one of us.
Kila mmoja wetu hapa.
Amen.
Amen.
Are you there? Are you okay?
Sijui kama hapo unanielewa.
Hallelujah.
Haleluya.
Pastor,
Mchungaji,
today is not revival.
leo sio uvuvio.
Say to your neighbor, if Pastor Keith has to do revival,
Mwambie jirani yako kama mchungaji Keith atafanya uvuvio, kumaanisha basi wewe umekufa.
then it means you are dead. But you are not dead.
Lakini wewe hujafa.
You are alive.
Wewe uko hai.
Because the Holy Spirit is in you.
Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani mwako.
Amen.
Amen.
And why is the Holy Spirit in us?
Kwa nini Roho Mtakatifu yuko ndani mwetu?
So that we may participate with God
Ili tuweze kushiriki pamoja na Mungu katika umisheni.
in mission. Amen.
Amen.
I want to finish with one more verse.
Nataka nimalize na mstari mmoja.
In Luke 24,
Luka sura ya 24.
hallelujah.
Haleluya.
Why have we come to church this morning?
Kwa nini tunakuja kanisani asubuhi ya leo?
Why have we come to church this morning?
Kwa nini tunakuja kanisani asubuhi ya leo?
We have come to church so that we may be equipped
Tumekuja kanisani ili tuweze kuinuliwa.
to leave this place and to go on mission with God.
Tukiondoka eneo hili, tuingie twende kwenye umisheni pamoja na Mungu.
Amen.
Amen.
Pastor, if I may ask, from next Sunday, on all the doors of your church building,
Mchungaji, kama mimi nikiuliza, kuanzia Jumapili ijayo na milango yote ya jengo la kanisa hili, hebu weka ishara
put a sign and let every believer repeat it.
na kila muumini aweze kurudia
We are now entering into the mission field.
kwamba maandiko yaandikwe hivi. Sasa tunaingia uwanja wa umisheni.
Hallelujah. I will read from verse 44
Nitaanzia soma mstari wa 24 mpaka 44 mpaka 47.
through to verse 47. Then Jesus said to them,
Kisha Bwana akawaambia,
this is what I told you
haya ndiyo maneno niliyowaambia nilipokuwa nikali pamoja nanyi, kwamba kila kitu kilichoandikwa kuhusu mimi katika Torati ya Musa, yule anaelewa maandiko.
while I was still with you. Everything which is written concerning me in the law of Moses. And he said to them, thus it is written
Na akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufa na siku ya tatu atafufuka kutoka kwa wafu, na kwamba mataifa yote
that Christ should suffer and die, on the third day rises up from the dead, and that repentance and the forgiveness of sins should be preached in his name to all nations, beginning in Jerusalem.
na msamaha wa dhambi utaweza kuhubiriwa katika jina lake kwa kila taifa kuanzia Jerusalem.
Hallelujah.
Haleluya.
Let me explain.
Naomba nifafanue hii.
When you read the scripture,
Unapoisoma ile andiko,
Jesus is speaking to his disciples
Yesu anazungumza na wanafunzi wake baada ya ufufuo wake.
after his resurrection. Between his resurrection and his ascension to heaven
Katikati ya kufufuka kwake na kabla hajaenda mbinguni,
is approximately 40 days.
watu wanakisia ni kama ilikuwa siku 40.
During that time, he spoke to over 500 people,
Kwa wakati huo wa siku 40 aliongea zaidi ya watu 5,000, na hususan wale waliokuwa wanafunzi wake.
and especially his disciples. So while he is speaking here, he has been resurrected,
Sasa akiwa anawaambia wanafunzi wake, yeye akawa ametwaliwa, lakini alikuwa amefufuka, lakini bado alikuwa hajanyakuliwa.
but he has yet not ascended. Hallelujah. Before he ascends,
Sasa kabla anyakuliwe, akaanza kuwaongea na wanafunzi wake.
he first speaks to his disciples. Why?
Kwa nini?
Because many of them, when Jesus had been crucified,
Kwa sababu wengi wa wanafunzi wake wakati Yesu amesulubiwa msalabani, wengi wao walivunjika moyo wakarudi nyuma.
had given up. Hallelujah.
Haleluya.
Some of them had returned to their old profession.
Lakini na wengine wao wakarudi katika kazi walizokuwa wanazifanya.
So in order for Jesus to ensure they would fulfill his command, Jesus had to appear to them again.
Sasa ili Yesu aweze kuwa na uhakika kwamba wanafunzi wake watatimiza amri yake, Yesu akawatokea mara nyingine tena.
So that's why Jesus said, while I was with you
Na ndio maana Yesu akasema, nilipokuwa niko nanyi Kwa miaka 3 nilikufundisha
for For 3 years, I taught you from the law of Moses.
ile Torati ya Musa.
Can anyone tell me, where is that in the Bible?
Je, kuna yote anaweza niambia hiyo imeandikwa wapi kwenye Biblia?
The law of Moses, where is that in the Bible?
Torati ya Musa imeandikwa wapi?
Where is that in the Bible?
Sheria ya Musa zimeandikwa wapi kwenye Biblia?
Some of you will say in the book of Exodus.
Wengine wenu mtasema kitabu cha Kutoka.
In fact, he is referring to the first 5 books of the Old Testament.
Ni kweli kuna vitabu 5 vya Agano la Kale, kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Kumbukumbu la Torati,
Genesis to Deuteronomy were known as the books of the law.
na hakuna mtu ambaye anasema kitabu cha sheria.
So Jesus was saying, I taught you from the 5 books of the Old Testament concerning, prophetically, all that was written about me.
Sasa Yesu akasema, mimi niliwafundisha kutoka kwenye vitabu 5 vya Agano la Kale kuhusu unabii ambao ulioandikwa kuhusu mimi.
Hallelujah.
Haleluya.
Then he says, I also taught you from the Psalms.
Na kisha akasema, mimi niliwafundisha kutoka kwenye Zaburi.
Amen.
Amen.
In other words, he was referring to the book of Proverbs.
Kwa maneno mengine alikuwa anarejea kitabu cha Mithali, kitabu cha Zaburi, kitabu cha Ayubu, wimbo ulio bora na kitabu cha Mhubiri.
He was referring to the Psalms, Job, Song of Solomon, and Ecclesiastes. Hallelujah.
Haleluya.
Then he says, I was teaching you from the prophets,
Na ndio maana akasema, nimekuwa nikikufundisha kutoka kwenye vitabu vya manabii, kitabu cha Yeremia, kitabu cha Ezekieli, Isaya.
the books of Jeremiah, Ezekiel, Isaiah. In other words, Jesus was saying,
Kwa maneno mengine Yesu alikuwa anasema Agano la Kale lilikuwa linanizungumzia mimi, na mimi nilikufundisha kutoka kwenye Agano la Kale.
the Old Testament refers to me, and I taught you from the Old Testament. Amen.
Amen.
Now, I don't know about you.
Lakini mimi sijui kuhusu wewe, lakini mimi ninafikiri
I think had you sat under Jesus' teaching, they were not living in obedience.
kwamba hawakuweza kuishi kwenye utiifu.
They remained in Jerusalem.
Waliendelea kubaki wakiwa Yerusalemu.
They did not go on mission with God.
Hawakwenda kwenye umisheni pamoja na Mungu.
Some were returning to their old profession.
Kuna wengine wao walirudi kwenye kazi zao.
So Jesus appears to them to open up their eyes.
Kwa hiyo Yesu akawatokea tena ili afungue macho yao.
Amen.
Amen.
This morning, I am not Jesus, but I have come to open up your eyes.
Asubuhi ya leo mimi sio Yesu, lakini nimekuja ili nikufungue macho yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Many can see,
Wengi wanaweza ona,
but they are not blind. But they are blind.
lakini ni vipofu.
Why?
Kwa nini?
If you are not participating with God
Kama we haushiriki pamoja na Mungu katika umisheni, ujue wewe ni kipofu, ingawa unaona.
on mission, you are blind, although you can see. Amen.
Amen.
You lack understanding.
Umekosa ule ufahamu.
So what does Jesus do?
Sasa Yesu alifanya nini?
Say to your neighbor, what does Jesus do
Mwambie jirani yako, jirani, Yesu alifanya nini?
to open up their eyes?
Alifungua macho yao.
Amen.
Amen.
He says two things.
Kuna mambo mawili alisema.
Verse 46,
Mstari wa 46 kwamba Kristo lazima afe na baadaye atafufuka kwa siku ya tatu.
that Christ must die and he will be resurrected on the third day. In other words, what is he saying?
Kwa maneno mengine alisema nini?
Everything I told about you in the Old Testament prepared you for my death and my resurrection.
Chochote alichokizungumza Agano la Kale kilikuwa kinakuandaa wewe kwa ajili ya kifo changu na kwa ajili ya ufufuo wangu,
So I have fulfilled it.
ili niweze kutimiza. Tayari nimetimiza.
In other words, in verse 46, Jesus is saying, this has been finished.
Kwa maneno mengine, mstari wa 46 Yesu akasema haya tayari yameshatokea, yameisha.
Amen?
Amen.
I died and I rose up.
Mimi nilikufa na pia nikafufuka.
Amen.
Amen.
Many of the Jews had thought Jesus would come to earth to be their king, to deliver them from oppression
Wengi wa Wayahudi waliweza kufikiria Yesu atakuja duniani ili aweze kuwa mfalme wao, ili awaokoe kutoka katika manyanyaso waliokuwa nayo.
of the Romans of that time.
Wakati huo Warumi walikuwa wanawanyanyasa sana, lakini Yesu hakuja ili aweze kuinua ufalme hapa duniani, lakini ulikuwa ni ufalme wa kiroho.
But Jesus did not come to establish an earthly kingdom, but a spiritual one. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
So Jesus is opening up their eyes, saying to them, it was important that I must die so that I may rise up.
Kwa hiyo Yesu alifungua macho yao akawaambia ilikuwa ni ya muhimu sana kwamba mimi lazima nife ili nikishafufuka.
Why?
Kwa nini hiyo?
Because if I do not die, and if I did not rise up, you could not receive the Holy Spirit.
Maana kama sitakufa na kama sitafufuka, wewe hausingepokea Roho Mtakatifu.
Hallelujah.
Haleluya.
Say to your neighbor, you are not born again
Mwambie jirani yako, haujaokoka
only to go to heaven.
tu ili uende mbinguni.
You are born again that you may receive the Holy Spirit, so you may be receive power to go on mission.
Wewe umeokoka ili upokee Roho Mtakatifu, ili upokee nguvu ya kwenda Uingie kwenye umisheni pamoja na Mungu katika sokoni kule, uende sehemu ya kazi yako, katika barabara kubwa, katika zile barabara ndogo.
with God in the marketplace, in the workplace, in the highways, in the byways. You are called to be salt and you are called to be light.
Wewe umeitwa uweze kuwa chumvi na wewe umeitwa uweze kuwa nuru.
That's why you have received the Holy Spirit.
Ndio maana umempokea Roho Mtakatifu, ndio maana Yesu alikufa.
Yes. That's why Jesus died. Amen.
Amen.
Many believers believe the reason why they're born again was to have their sins washed away.
Washirika wengi wanaamini kwa nini wameokoka, ili kwamba dhambi zao zimesamehewa tu.
That is true.
Ni kweli umesamehewa,
But that is only the beginning.
hiyo ni mwanzo tu.
Hallelujah. It is much more.
Haleluya! Lakini kunayo zaidi.
Our sins are removed
Ni kweli dhambi zetu zimeondolewa ili tuweze kuwa huru.
so that we can freely. Neighbor, verse 46.
Mwambie jirani yako, mstari wa 46, sema.
Say to your neighbor, verse 46 is what Jesus did for you.
Mwambie jirani yako mstari wa 46. Haya ndiyo Yesu aliyofanya kwa ajili yako.
Is what Jesus did for me.
Hayo ndiyo Yesu aliyofanya kwa ajili yangu.
He died and he rose up.
Alikufa na akafufuka, akaimwaga damu yake ili tuweze kupokea Roho Mtakatifu,
He shed his blood that we could receive the Holy Spirit so that we can go on mission.
ili tuweze kwenda katika umisheni.
It is finished.
Imekwisha hiyo.
Jesus has accomplished
Yesu ametimiza yote mara moja na kwa mara zote.
once and for all. But say to your neighbor, but it is not finished.
Mwambie jirani yako, lakini haijaisha.
Verse 46, and it says, and now, hallelujah, say to your neighbor, carry on reading.
Mstari wa 46 inasema na haleluya, kwamba inaendelea kusoma.
Most Christians only read verse 46.
Wakristo wengi wanasomaga mstari wa 46 tu, hawasemagi na,
They did not read now. They stopped in verse 46.
wanaanzia tu mstari wa 46 kwamba mimi nimebarikiwa mara mbili mara mbili.
I am blessed. Double, double. Hallelujah.
Haleluya!
Say taka taka.
Sema, mwambie jirani yako hiyo ni takataka.
You are blessed
Wewe umebarikiwa ili uwe baraka.
to be a blessing. You have received the Holy Spirit to share the gospel.
Umempokea Roho Mtakatifu ili ushiriki Injili.
You are not called to be a container
Haujaitwa ili wewe uweze kuwa yale yote kwa wale ambao hawajaokoka.
who are not saved. In the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
So he says in verse 47.
Sasa 47 akasema hivi, mwambie jirani yako, mstari wa 47,
Say to neighbor, verse 47 is your calling.
huo ndio wito wako.
Is your calling.
Mwambie huo ndio wito wako.
Is your calling.
Huo ndio wito wako.
Say to your neighbor, verse 47
Mwambie jirani, mwambie jirani 47, huo ndio wito wako.
is your calling. Is your calling.
Huo ndio wito wako.
What is your calling?
Wito wako ni upi?
Repeat.
Rudia haya maneno
That repentance, repeat that repentance,
kwamba kutubu. Hebu rudia haya maneno, kutubu, kutubu na umisheni wa wenye dhambi unatakiwa uhubiriwe na mimi, na mimi, na mimi, kuanzia Mwanza, Dar es Salaam, Afrika Kusini mpaka mwisho wa dunia, mpaka Brazil, kwa jina la Yesu.
repentance and remission of sins should be preached by me, by me, by me, starting in Mwanza, Dar es Salaam, South Africa, all the way to Brazil, in the name of Jesus.